Habari za wakati huu mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kuelekea mchezo wa kimataifa CAF Champions League ambao tunasema ni klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa ni wenyeji wa mchezo kuweza kukaribisha MC Alger kutokea pale nchi ya Algeria. Kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans amekuwa na machache ya kuzungumza. Amezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na maandalizi ya mchezo, lakini kuhusiana na ishu nzima ya ununuzi wa tiketi, lakini kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuhusiana na injury au wachezaji ambao wanatarajiwa kukosa mchezo huo. Ikumbukwe ni mchezo mkubwa ambao utakuwa na hadhi ya kimataifa. Sasa UhondoTV tumekuwa na aya ya kukuandalia. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe amesema kuwa mchezaji wao Attohoula Yao Kouassi amefanyiwa upasuaji kwenye mguu, hivyo ataendelea kuwa nje ya uwanja wa muda wa takribani wiki 4 au wiki zisizozidi 6. Aidha, Ali Kamwe amesema kuwa mchezaji Maxi Mpia Nzengeli anaendelea vizuri na majeraha aliyokuwa ameyapata, hivyo ataanza mazoezi siku ya kesho na wachezaji wengine kwa ajili ya mechi dhidi ya MC Alger siku ya Jumamosi Januari 18, 2025, amesema Ali Shabani Kamwe ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini ukijaribu kuangalia kumkosa mtu kama Attohoula Yao Kouassi, inaweza ikawa pengo kubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa anafahamika kwamba anaweza kaisaidia timu kwa sababu namna ambavyo anatumika ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, anatumika kwenye eneo la right fullback ambayo tunasema kwamba ni mlinzi wa kulia ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaona kwamba in terms of numbers, in terms of performance ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye ubora, mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kubwa, kustruggle, kupambana, kujua kitu gani ambacho anakifanya, lakini kujua namna gani ambavyo anaweza kaisaidia timu. Lakini Attohoula Yao Kouassi, angalia backup yake ni yupi? Backup yake ni mtu kama Kibwana Shomari, lakini pia watu kama kina Dickson Job anaweza kucheza katika nafasi hiyo. Kwa hiyo ni pengo, lakini sio pengo kwa asilimia 100, kwa sababu tunaamini kwamba Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana ambao wanaweza kucheza katika eneo hilo, na ndio hii tunasema kwamba Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo au ni miongoni mwa timu ambayo ina kikosi kipana. Kama una kikosi kipana, it means kwamba kuna wachezaji ambao wakipata kama injury, kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kucover zile nafasi za wale wachezaji ambao ni key players ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kumkosa mtu kama Attohoula Yao Kouassi, of course tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye ana experience, uzoefu mkubwa ndani ya ligi, lakini inabidi uangalie hata mchezaji ambaye anakuja kama backup ya Attohoula Yao Kouassi. Unamzungumza mtu kama Dickson Job, japokuwa Dickson Job asilimia kubwa anacheza kwenye eneo la center back, anacheza namba 4 na namba 5. Lakini kama anacheza namba 4 namba 5 anaweza mwalimu Siramovic akaja na option ya kumtumia mtu kama Ibrahim Hamad Bacca, lakini pia kumtumia mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job akasogea kwenye ile nafasi, au kama Kibwana Shomari yupo fit ana asilimia kubwa 95 ya kusogea kwenye ile nafasi. Lakini eneo la left fullback kuna mtu kama Fadi Musa ambaye anaweza kucheza katika hiyo nafasi, kuna mtu kama Chadrack Boka. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans kuanzia kwenye eneo la goalkeeping kuja kwenye eneo la center back, full back, pia maeneo yote unaona kwamba ni timu ambayo imekamilika kwa kiasi kubwa. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli, the best news kwa Dar es Salaam Young Africans ni kwamba anaendelea vizuri na mazoezi yale recovery, kufanya mazoezi mepesi na mchezo ujao dhidi ya MC Alger ambao utapigwa katika dimba la Stadio Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Maxi kuna asilimia kubwa possibility ya kuweza kutumika katika huo mchezo. Lakini maandalizi ya mchezo ni makubwa na Dar es Salaam Young Africans namna ambao mchezo wanaohitaji, mashabiki pia ambao wapo tayari kuweza kuishabikia timu, kuipambania thamani ya jezi ya timu husika ni kitu ambacho kinahitajika. Lakini ukiangalia kwenye technical au kwenye kiufundi na mbinu, unaona Dar es Salaam Young Africans ina asilimia kubwa ya kupata ushindi. Hii ni Uhondo Online TV na tuko Dodoma. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo na taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV.